Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo 1 Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Niseme kwamba kibarua cha Nasreddine Nabi ndani ya Yanga kinazidi kuota nyasi, mambo yanazidi kuwa mabaya, mambo yanazidi kuwa magumu. Siku kama 8 hivi ambazo zimepita, tuliweza kujuza juu ya taarifa zilizoko ndani ya Yanga kwamba kocha wao mkuu Mtunisia Nasreddine Nabi ambaye alijiunga na ligi ya Vodacom Tanzania mwishoni mwa msimu ambao tumeumaliza, msimu 2020 2021, mara baada ya Yanga Sports Club kuachana na Mrundi Cedric Kaze na wakampata kaimu kocha mkuu ambaye aliondoka na baadaye akaja kuajiriwa moja kwa moja na Nasreddine Nabi Mtunisia. Mambo yakawa ni mazuri mwanzoni, akamalizia ligi vizuri, lakini jambo kubwa ambalo amelifanya ndani ya Yanga Sports Club Nasreddine Nabi ni kuwafunga watani zake wa jadi. Nadhani tunakumbuka tarehe 3 ya mwezi wa 7 Yanga Sports Club waliibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Zawadi Mauya. Ni kitu ambacho kiliweza kufanya Yanga Sports Club wazidishe matumaini kwa Nasreddine Nabi kwamba anaweza kuwafikisha mbali zaidi. Lakini pia tukaja kushuhudia tena tarehe 25 mwezi wa 7 Yanga Sports Club wakapata kichapo cha bao 1-0, ni katika fainali za kombe la Azam Sports Federation Cup, na bao la Simba likifungwa na kiungo mkabaji Tadeo Lwanga raia wa Uganda. So mambo yakawa hivyo, lakini Yanga Sports Club kupitia dirisha kubwa la usajili kuelekea msimu 2021 2022 Yanga Sports Club wakafanya usajili mkubwa. Nadhani tumeshuhudia miongoni mwa timu ambazo naweza nikasema zimefanya usajili mkubwa, basi na Yanga Sports Club ni miongoni mwa timu hizo. Zimefanya usajili mkubwa kwa wachezaji wanaocheza ligi za ndani, lakini pia na wachezaji wa kimataifa. Tumeshuhudia wachezaji wengi wakitokea katika taifa moja, taifa la DRC Congo. Japo katika michezo hii ya kimataifa raundi za kwanza tumeshuhudia Yanga Sports Club inafanya vibaya na kuna baadhi ya wachezaji ambao walikosekana mara baada ya kuchelewa kwa ITC zao, lakini ITC zao zikafika bado pia zimechelewa. So wachezaji hawa wangeichezea Yanga Sports Club kama ingefuzu kuelekea hatua ya makundi, lakini katika mchezo wa mkondo wa kwanza Yanga Sports Club wakapoteza kwa kupigwa bao 1-0. Ndipo Yanga Sports Club wakamwambia kocha wao Nasreddine Nabi, malengo yetu sisi ni kufika mbali kimataifa. So akapewa michezo miwili, na mchezo ulikuwa ni ule mkondo wa pili ambapo ungechezeka nchini Nigeria dhidi ya Rivers United, ambapo mchezo umechezeka siku ya jana. Lakini pia na mchezo wa pili ilikuwa ni kati ya Simba Sports Club na Yanga, ni mchezo ambao unachezwa weekend hii Jumamosi, ni tarehe 25, ni mchezo wa ufunguzi wa ligi, yani ngao ya hisani. Yanga Sports Club siku ya jana wamepoteza mchezo wa mkondo wa pili hatua za awali, mchezo wa Club Bingwa Afrika dhidi ya Rivers mara baada ya kupokea kichapo cha bao 1 na wakaondoshwa katika mashindano hayo ya kombe la Club Bingwa Afrika kwa aggregate ya magoli 2-0. So Nasreddine Nabi nikisema bado anakalia kutikavu, na maanisha ya kwamba katika michezo miwili ambayo walimpatia, mchezo wa kwanza ulikuwa ni wa jana na amepoteza, na amebakiza mchezo mmoja tu ni dhidi ya Simba. Na kama ambavyo tunafahamu kwamba hawa ni watani wa jadi, Simba na Yanga ni watani wa jadi, na mchezo ambao hauwezi kutabirika kiurahisi basi ni mchezo wa watani wa jadi. Yani Yanga wanaweza kupata ushindi na Simba wanaweza kupata ushindi. Simba wanaweza kawa bora zaidi, Yanga wanaweza kawa bora zaidi, lakini yule ambaye anachukuliwa kuwa ni dhaifu anaweza kupata matokeo. Kwa sasa hatuwezi kusema kwamba Simba ni dhaifu au Yanga ni dhaifu au kikosi gani ni bora kuliko kikosi cha timu nyingine. So chochote kinawezekana, na ni mchezo ambao unapigwa weekend hii, na ni mchezo pekee ambao Yanga Sports Club lakini pia na Nasreddine Nabi wameubakiza, yani kuendelea kufanya kazi pamoja. Kwa hiyo Nasreddine Nabi anakalia kutikavu au ana wakati mgumu ni mara baada ya kubakiza mchezo ambao ni mgumu sana. Yani hata kama ingekuwa bado ana mkataba mrefu na Yanga au angeendelea kuwa na Yanga, basi mchezo ule ungekuwa mgumu sana kwake, na sasa ndio mchezo ambao amebakiza, na kama akiupoteza moja kwa moja atakuwa amepoteza kibarua ndani ya klabu ya Young African. Nadhani utakuwa umetazama zaidi kikosi cha Simba siku ya jana kilichocheza na dhidi ya TP Mazembe ya DRC Congo, lakini pia tumeshuhudia Yanga Sports Club baadhi ya michezo ambayo wameshacheza, mfano mchezo wa kirafiki dhidi ya Zanaco ya Zambia, tumeshuhudia na mchezo wa kwanza wa mkondo wa kwanza dhidi ya Rivers, japo mchezo wa jana haukuonyeshwa kwenye TV. Je, unahisi ni kweli Nasreddine Nabi ataweza kutetea kibarua chake dhidi ya kikosi cha Simba? Utakuwa na maoni yapi na unahisi ni kipi ambacho ni sahihi? Unaweza ukashare kwenye upande wa comment, comment section. See you next time. Bye bye.